E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hivi bwana vinazidi kupata nguvu kubwa ya kuendelea kubustiwa kwenda viral zaidi kutokana na ile attention ya watu ambao wamekuwa nayo dhidi ya hawa macelebrity au masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na nje ya mipaka hapa 255, ambao of course wamekuwa na impact kubwa sana kwenye industry zao ambazo wamekuwa wakizifanya, ambazo hizi obviously bwana zinaendelea kuwapa attention kubwa sana kila siku. So kuna moja kati ya issue ambayo imekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, kumbuka kwamba inawahusu hawa macelebrity na especially bwana wamekuwa na impact kubwa sana hasa kwenye career zao kama career ya music ambayo hii imezidi kwenda viral kila siku na kuonekana ni moja kati ya biashara ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana na inaendelea kuprovide nafasi kubwa na opportunity kubwa sana kwa maartist wengine kutaka ku lock in kwenye engo ya music kutokana na faida kubwa ambazo wanaziona zinapatikana huko, lakini pia na mzunguko mkubwa sana wa maokoto ambao unapatikana huko. So issue hii bwana ikiwahusu hao watu wawili ambao of course wamekuwa ni watu wa karibu sana kwa namna moja au nyingine, mmoja akiwa ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa na impact kubwa sana katika engo ya music na tumeona impact yake kubwa ambayo yuko nayo imezidi kuonekana kila siku, na mimi napenda kumuita the door opener kwa sababu ndiye ambaye amekuwa akifungua milango pia bwana kuweza kuwa inspire wasanii wengine kuweza kuona kwamba ana uwezo wa kuweza kuachia magoma na akaweza kuhit Unyamwezini na mwisho wa siku akapata shows mbalimbali Unyamwezini. That's why tukaona watu kama Bantu Gram walienda kuperform Ujerumani. Tumeweza kuona wasanii tofauti tofauti au ni wasanii ambao wanaimba singeli, lakini pia na muziki tofauti tofauti, lakini pia kuna mtu kama Diamond Platnumz mwenyewe siku ya tarehe 30 ana show yake nyingine kipande cha Amsterdam pale anaenda kuperform. Yote hiyo ni kutokana na kwamba hits zake zimekuwa zikiit globally na kuweza kukubalika na idadi kubwa ya watu kwa kiasi kikubwa sana. So vyote hivi anakuwa anavifanya kutokana na ile inspiration na kuweza kuona kila kitu kinawezekana kwenye game, kwamba unaweza kufanya kitu basi kikaenda viral kikaweza kuwafikia idadi kubwa ya watu, ila unachotakiwa ni kufanya katika creativity ya hali ya juu, lakini pia kutokuacha kuweza kufanya kila siku, kwa sababu shortcut ya mafanikio bwana ni kufanya kila siku, sio kuweza kuacha au kuprocrastinate kwamba unaacha unafanya leo kesho unaacha na vitu kaa hizo. So ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ikienda viral sana kwa sababu inawahusu hawa watu wawili ambao of course wamekuwa karibu sana. Na kwa upande wa Zuchu bwana, huyu ni mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz ambaye of course wamekuwa wakionekana wapo kwenye huba zito hivi recently na wakizidi kuendelea kuishi katika maisha fulani ambayo anakuwa kinyamwezi kweli kweli, ambayo of course anaacha impact kwa upande wao na anazidi kuwafanya pia wanazidi kulock in kila siku na kuzidi kuacha pia mazingira fulani ambayo anazidi kuonesha kwamba kweli hawa watu wawili bwana wanazidi kupendana kila siku, kwa sababu toka wameingia kwenye mahusiano hawa watu wawili tumezidi kuona mabadiliko mengi sana ambayo yanatokea hapa katikati. Kwa upande wa Diamond Platnumz hatujaweza kusikia skendo kwamba yuko na mwanamke mwingine ambaye ana date naye na vitu kama hizo, lakini vivyo hivyo kwa upande wa Zuchu hatujaweza kusikia kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye ana date naye nje ya Diamond Platnumz. So it means kuna impact kubwa ambayo amekuwa akipeana na value kubwa ambayo amekuwa akipeana kiasi kwamba hata Diamond Platnumz amekuwa akikiri kwamba hawezi kuuacha utamu ambao anaupata kutokea kipande cha Zanzibar ambako huko kuna marashi ya karafuu, ambako kiuhalisia basi Zanzibar ndo sehemu ambayo amezaliwa Zuchu. Nakumbuka sehemu zao hizo bwana zinakuwa zina sifa ya kwamba ni watu ambao wamebobea sana kwenye swala la kimapenzi na vitu kama hivyo. So huenda vitu ambavyo anapewa Diamond Platnumz kutoka kwa Zuchu vimekuwa vikimchanganya sana katika level ya hali ya juu sana sana sana. So kuna issue ambayo imekuja kuhappen hapo katikati ikimhusisha Zari the Boss Lady na Zuchu. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady katika kipindi cha way back alichokuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kuweza kumpatia zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akimuinspire sana Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa kila siku kwenye kitu anachokuwa anakifanya na kuendelea kuexcel katika level moja kuelekea kwenye level nyingine ya kimaisha, ambayo hii bwana inaacha impact kubwa sana kwa upande wake na kuzidi kumfanya kuwa ni moja kati ya mtu ambaye anazidi kuwa ana sifa zile za ubaba, anaweza nikasema kuweza kuelewa kwamba yes, nimefikia katika level za kuwa baba bora zaidi, nahitaji kufanya moja mbili tatu ambazo hizi zinaweza zikahakikisha bwana watoto wangu wakaweza kuishi katika mazingira bora sana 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 na kufikia katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu tumekuwa tukiona sometimes anatoka kipande cha hapa 255 na kwenda South Africa kuweza kumtembelea tu watoto wake kwenye happy birthday kama aliweza kuifanya siku ya way back hapo kwenye siku ya kuzaliwa ya Tiffah, ambapo of course Iliweza kufana kweli kweli, lakini right now pia dada zake zinasoma yuko kipande cha South Africa, kwa sababu tumemwona pale akiwa na watoto wake akiwapeleka katika moja kati ya neighborhood kale ambako huko ameweza kununua moja kati ya mjengo wake kwa lengo pia ya kuzidi kuonesha asset ambazo anakuwa anazimiliki. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikienda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kupata attention ambao ni hali ya juu sana, na jambo zito ambalo limekuja kuibuka ni kutokana na kile kitu ambacho Zari the Boss Lady ambaye mzazi mwenza wa Diamond Platnumz ameweza kukifunguka, na of course kimeweza kuonekana dhahiri shahiri ni kama vile kina hit namna fulani ya vya ambavyo amekuwa akichukulia ili swala kwa upande wake yeye na akimwona Diamond Platnumz anavyotritiwa na Zuchu, na mpaka Zuchu mpaka sasa hivi amekuwa akilalamika sana kwa Diamond Platnumz, anahitaji kuweza kumpatia watoto, lakini pia anahitaji kuweza kuolewa na vitu kama hizo. So Zari the Boss Lady amechukua opportunity hiyo bwana kuweza kurusha dongo zito sana kwa Zuchu kwa kuweza kumdedicate bwana kwamba yeye hata siku moja hawezi kuja kuolewa na Diamond Platnumz. Hicho ni kitu ambacho inabidi aweke akilini, kwa sababu hata yeye mwenyewe kipindi cha way back bwana alikuwa anapewa ahadi kama hizo hizo, lakini mwisho wa siku akaweza kuishia kuzalishwa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan na kuweza kuachwa kama ambavyo imeweza kuonekana mpaka hivi sasa wameweza kuwa ni watu ambao ni wazazi wenza na sio wapenzi au sio bwana. So ni issue ambayo of course imeweza kumkata sana Zuchu na kuweza kuona kama vile anataka kuiharibu ile destination yake ya ndoto yake kubwa ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, ambao of course amekuwa akiwish iweze kutimia kwa namna moja nyingine kwenye maisha yake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.